Wakulima katika kaunti za Isiolo na Meru wabadilishana mawazo kwa hisani ya maonyesho ya kilimo yani Agri-Expo lililoandaliwa na serikali za kaunti mbili na washirika wa maendeleo. Wakulima kutoka kaunti mbili jirani za Meru na Isiolo walipata fursa ya kubadilishana mawazo na kujifunza kutoka kwa kila mmoja kwa hisani ya hafla ya maonyesho ya kilimo yani Agri-Expo iliyofanyika Tutua, wadi ya Ruiri, kaunti ya Meru na kuandaliwa na idara mbili za serikali ya kaunti husika na washirika wa maendeleo. Wakulima na vyama mbalimbali vya ushirika vinavyojishughulisha na mazao ya mimea na wanyama walionyesha ujuzi wao katika kuongeza thamani, yani value addition, hivyo kuwawezesha kujifunza kutoka kwa kila mmoja wao. Kulingana na afisa wa mradi huo E4Impact chini ya mradi wa kustahimili ukame katika kaunti ya Isiolo, yani Drought Resilience in Isiolo County DRIC, unaofadhiliwa na Muungano wa Ulaya, Bwana Leonard Ekea, hatua ya kuwaleta pamoja wakulima na vyama vya ushirika kutoka kaunti zote mbili ilikuwa ni kuwawezesha kujifunza ujuzi tofauti kutoka kwa kila mmoja wao na kujenga uhusiano wa soko ambao utaongeza tija na kuongeza faida.
Kama E4Impact leo tuko hapa kwa Agribusiness Exposure ambayo imeorganiziwa na Agrill Africa, na sisi kama E4Impact tumesupport na kusponsor hii program kwa sababu tulikuwa tunataka kufanya ile kitu tunaita exchange program yenye watu wana exchange ideas. Kwa mfano wakulima wa Meru na wakulima wa Isiolo wanapakana sana, na haswa E4Impact tunafanya maneno ya biashara, na tulikuwa na objective ya kuwezesha hao wakulima wote wakutane, waweze kubadilishana mawazo na pia kupanua masoko. Kama unavyoona tumeleta products mingi kutoka Isiolo, kutoka kwa asali, kutoka kwa maziwa ya ngamia, mifugo. Tumekuja na wale ambao wanafanya maneno ya cooperative ya mifugo ili waweze tu kupatana na wakulima wenzao wa Meru, ili kando na kubadilishana ideas juu ya ukulima, wanabadilishana pia wakuwe na contacts mingi ndio waweze ku create customer base. Vile vile pia ukiangalia hali ya anga na vile maneno inaendelea, maneno ya climate change, tumekuja tukakuwa na ugumu ya wakulima kufanya kitu yenye tunafanya sustainable production. Na hii Agribusiness Expo ilikuwa inaangalia sana sana sustainable solutions zenye zinasaidia sana sana kwa climate smart activities. Kwa hivyo nadhani wakulima wetu wameweza kupata maarifa na ujuzi wakiendeleza sustainable production kulingana na maybe as a mitigation measure to climate change.
Bwana Ekea alisema kuwa shirika hilo limekuwa likitoa matukio ya kuwajengea uwezo wakulima wa kaunti hizo kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kufanya biashara wanapoendelea na kilimo ili kupata tija na faida kubwa katika kupata faida, ambapo vyama vya wakulima na vyama vya ushirika vitaendelea kusambaza ujumbe huo kwa wengine hata baada ya mradi unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya kukamilika.
Hizi vikundi unaona hapa tumefanya nazo kazi kuanzia mwezi wa mwaka wa 2020 September, na tumekuwa tukifanya nao kazi kama E4Impact. Sisi tuko interested in business. Sasa unajua huwezi fanya business bila production. Sasa tumeanzia mbali sana kuform hizi vikundi. Tumeanza na maneno ya group dynamics, kuwe na structures, well structures in place, maneno ya biashara, business model design. Then kutoka hapo tukakuja tukafanya kitu inaitwa market and market linkages. So ukiona tumekuja Meru kutoka Isiolo, tumekuja kuendeleza ile kitu ambayo tulikuwa tunajifunza ambayo inaitwa marketing and market linkages. Vile vile tumefanya na hao maneno inaitwa financial linkages. Kwa hivyo tumeweza kufanya vitu mingi in one ku make sure that hizi vikundi ziko pamoja, then mara pili zinaweza produce sustainably, then mara tatu tunaweza pata kuwa wanapata masoko. I think changamoto yenye changamoto kubwa sana ya wakulima ni soko. Mkulima akipata soko yenye iko sustainable, then ataweza kwenda shambani na kuproduce sustainably, kujua atatoa tu then anauza. I think tumeweza ku bridge that gap Na kufikia saa hii nadhani wanaendelea vizuri. Kulingana na vile project ilikuwa architectured, ilikuwa unajua kila mradi uko na mwanzo na uko na mwisho. Lakini sisi kama E4Impact tunaanzanga na mwanzo tukiwa na mwisho in place, such that by the time tumeanza na group dynamics, tumeenda kwa business model design, tumeenda kwa marketing, tumeenda kwa financial linkage, by the time tunafika the last training, na hii ni intervention ya kuonyesha kuwa we are exiting. We have been able now to link these groups of ours to other stakeholders, to other business, to other finances, so that when we exit hatutakuwa na ile shock kubwa sana. Utapata kuwa tumewacha mahali ambapo wako na soko yenye iko sustainable, tumewacha mahali wakiwa na shida ya maneno ya finance, tumewacha mahali ambapo tumeweza kuwalink kwa financial institution, wanaweza enda labda wapate loan ya kuendeleza biashara, ama tumewafunza pia on how to apply for grants and all those things, so that by the time tutakuwa tunatoka, I think mahali tumewafikisha sahii wameweza kugenerate revenue yenye hata wanaweza tumia kureinvest back na waendelee na biashara zao bila sisi.
Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi katika kaunti ya Meru, Daktari Faith Mwende Mutegi, alibainisha kuwa wakulima kutoka kaunti zote za Isiolo na Meru wamenufaika pakubwa na mpango wa kubadilishana fedha, haswa masuala ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kupitia usalama wa chakula, uongezaji wa thamani na ujuzi wa kifedha.
We are here in partnership with Agrill Africa, Mount Kenya Trust, and together with our other partners from our neighboring counties like Isiolo, and we have organizations like DRIC who are also here with us to train and even inform our farmers on the issues that surround the activities that they do in their farms. And we really want to appreciate this opportunity and this day, because it's the day that farmers are learning about issues to do with climate mitigation through food security. Also, farmers have also learned about value addition, and also they are also have learned about financial literacy, so that they can be able to be fully equipped to be able to maximize the potential in the farms. So my joy is to see many institutions here and many companies, and also our partners and our other farmers, and even the county government here, in collaboration also with the teams that have come from different corners of this sub-county to come and help in ensuring that this occasion is a success. One thing I really want to appreciate our farmers is the effort and the commitment that they have, because in Meru, our farmers are known to be number one, very hardworking people who are very passionate in farming. And in Meru, you can never go wrong when it comes to farming in every of our value chains.
Ameeleza dhamira ya serikali ya kaunti ya Meru kuendelea kusaidia wakulima kupata maarifa ya juu zaidi ili kupata tija ambayo pia itahakikisha usalama wa chakula katika eneo hili, akibainisha kuwa kuna haja ya kuandaa mazungumzo kama hayo mara kwa mara ili wakulima kutoka maeneo mengine nchini ambao hawakufanikiwa kuhudhuria maonyesho wanaweza pia kupata ujuzi muhimu katika misururu yao mbalimbali ya kuongeza thamani.
Today we are of course focusing more attention on onions. We have potato, onions, tomatoes, we have the Hass avocados, we have even pixie oranges and many other different kind of crops. And we have seen value addition of making juices and even making work easy even for women in the kitchen. And we have learned different farming technologies that help to improve the work that farmers do in their shambas. So for me, I would say it's a great win for us, even as a county, to see our farmers getting more knowledge, getting more information, getting more equipped, so that now we can be able to continue empowering them to maximize their potential. So thank you very much, our friends, even our partners, and even our neighboring Isiolo County for coming to be with us this day. And we are here to say that we are going to make Meru happy.
Hayo yakijiri, Bwana Mansur Shaban ambaye ni afisa kutoka idara ya maendeleo ya biashara, uwekezaji, viwanda na vyama vya ushirika katika serikali ya gatuzi la Isiolo amesema kwamba Gavana Abdi Ibrahim Guyo yuko katika mstari wa mbele na ameweka malengo yake katika ukuzaji wa vyama vya ushirika hususan wafugaji kupata fursa katika mradi wa kichinjio kikuu cha Isiolo, yani Isiolo Abattoir, ili kuuza mifugo wao na kujikimu kimaisha na kiuchumi.
Today we are here at the Ruiri Agri Business Expo, whereby with partnership from DRIC, a European Union sponsored project in Isiolo, we have brought some farmers, cooperators, and entrepreneurs who are mostly women to come and showcase. They'll come to Meru and see how other cooperatives are doing, how other farmers are doing, and they'll take a lot of expertise and knowledge with them to Isiolo. And they'll also be a part of the people who will use to train other farmers or cooperatives which are now which are still in Isiolo. In Isiolo, the Department of Trade, which of course works according to the manifesto of the governor, His Excellency Abdi Guyo, we are focused on growing cooperatives. The governor is really focused on ensuring that the cooperative sector grows. As other projects are coming up, like the abattoir, we want to make sure that livestock cooperatives are able to take advantage of the opportunities that will come with such mega projects. And also, we know that cooperatives are the only way that our people can pool resources together and enable them to grow their livelihoods and also do major development in different sectors.
Aidha, baadhi ya wakulima na wafugaji hapa kaunti ya Isiolo wanaojihusisha na kuongeza thamani ya bidhaa za mimea na mifugo wamesema wamenufaika pakubwa na maonyesho hayo, kwani wamepata mafunzo na ujuzi mwingi. Bi Glory Kairuthi ambaye ni muasisi wa Gloria Feeds gatuzi la Isiolo amesema anajihusisha na utengenezaji wa unga wa malenge na ametaja faida za ongezeko la ubora wa bidhaa za kilimo kwa mkulima kifedha na kuondoa matumizi mabaya ya mimea, na kuongeza kwamba pia anatengeneza unga wa mihogo ambayo ina faida si haba katika matumizi yake.
Na shughuli ya leo ilikuwa ni kukuja kujumuika na wakulima wenzetu kushare ideas sana sana kuhusu value addition ya vitu ambavyo kwa kitamaduni tulizoea kuwa ni vya wazee, lakini sasa vimekuwa vya maana sana kwa mwili na pia kupunguza ugonjwa na pia kumanage lifestyle diseases. Ndio maanake tumekuwa tunaambia wakulima value addition is the way to go. So sisi tuko value addition champions na tumekuwa tunaongea na wakulima wenzetu kuwaelimisha, kuwaeleza ya kuwa value addition inafaidisha mkulima mara mbili ama mara tatu zaidi, kwa sababu ukiangalia kwa unga zetu unakuta kuna unga wa malenge. Malenge ikiuzwa na kilo utakuta ina fetch mkulima shilingi 50 to 100. Lakini the same product ikiongezwa value, ikikaushwa kwa usafi na ipate kushiagwa, the same kg itakuja kuuzwa na 400. Na hiyo ndo njia ya mkulima kufaidika katika dunia ya sasa, sana sana kwa sababu value addition ndio ambaye inakuja pia kuondoa ile wastage for post harvest losses, kwa sababu malenge pia iko na muda wake. Ukikata ile inabaki iko na uwezekano mkubwa sana wa kuharibika nyuma ya siku moja ama hata nusu siku, lakini ikikaushwa, ikisiagwa, inaweza tumika katika manufaa mengi, na pia mbegu zake pia ni za manufaa. Alafu mbegu malenge yenyewe yote inatumika ikiwa nzima. Tunakausha pia na kutengeneza unga za cassava ambaye imeonekana kuwa ina starch nzuri, ambaye ni si ile mbaya kama hii ya sukari na vitu zingine zimeprocessiwa, na ina pia calcium kwa kiwango kizuri ambaye inasaidia mifupa kurudisha nguvu. Tuna unga wa wimbi. Wimbi inasaidia kuongeza pia damu kwa sababu ya iron, na pia tuna mawele na pia tuna sorghum. Unga wa aina ya mbegu kwa mkulima, kuliko kuweka mbegu ile ikapate kuliwa na wadudu, unasiaga unga the same, Inapunguza muda wako wa kuitayarisha na unaweza tumia kwa manufaa mengi. Unaweza tumia kwa uji, unaweza unganisha pia na unga ya chapati kama hii ya cassava, na inakuwa nutritious sana kwa watoto na familia mzima. So hiyo ndo shughuli yetu siku ya leo, kuelimishana kuhusu kuongeza value addition.
Naye Bwana Adan Ali ambaye ni mfugaji wa ngamia hapa Isiolo amesema amepokea mafunzo ya kudumisha usafi wa maziwa ya ngamia na hata kujihusisha na utengenezaji wa chokoleti, mtindi yani yogurt na maziwa yaliyokaushwa kupitia ongezeko la thamani ya bidhaa hiyo yani value addition.
Kwa majina ninaitwa Adan Ali. Tuna deal na maziwa ya ngamia, na maziwa ya ngamia imesemekana iko na dawa ya aina ya 12 kulingana na research ile walifanya. Na hiyo maziwa tuna add value, tunatengeneza yogurt pia na tunatengeneza sweets, chocolate. Kwa hivyo maziwa ya ngamia nafikiri ni manufaa kwa wananchi wakijifunza. Na tumekuja leo hapa kwa hii soko kuja kuuza hiyo maziwa yetu, na tumepata macustomers wengi wamepitia hapa, tumewaelezea ile masomo tulipitia. Hii maziwa tulifundishwa mambo ya health kwa usafi ya maziwa. Maziwa ya ngamia inataka usafi ya hali ya juu. Kwa hivyo tumepata masomo ya kutosha na tuna add value. Sasa tunauza pasteurized milk na yogurt na susa, hiyo maziwa mala. Na tumetengeneza pia chocolate ya kutoka maziwa ya ngamia. Ndio hiyo kazi ile tunafanya, ndio haya.
Hayo yakijiri, Bi Makai Mamo ambaye ni mkulima na mfugaji kutoka wadi ya Kina ametoa shukrani zake kwa idara ya biashara na vyama vya ushirika hapa kaunti ya Isiolo kuwapa mafunzo jinsi ya kuweka fedha zao na kisha kuwekeza kuimarisha miradi yao ya ufugaji wa mbuzi na ng'ombe pamoja na kilimo, na pia kutoa shukrani kwa mradi wa kustahimili ukame katika kaunti ya Isiolo yani Drought Resilience in Isiolo County DRIC, kuwasaidia kuzalisha mazao ya mimea na kupata pembejeo za kilimo ikiwemo mbegu na mafunzo kuhusiana na kilimo kisasa.
Kwa majina naitwa Makai Mamo kutoka Isiolo County, Kina Ward. Nimetoka kwa kikundi ya Nasole Savings and Credit. Nasole Savings and Credit, sisi tunafanya ukulima na pia leo tumekuja kujumuika na Tutua Ground kwa maneno ya ukulima, na tumekutana na wakulima wengi sana, wakulima kama Wameru, Waborana wametoka sehemu za Isiolo County, na pia tunashirikiana na DRIC Project kwa kuzalisha mazao. Wametusaidia kupata funzo, wametusaidia kupata mbegu, na pia wakina mama wamefurahia. Sisi ni pastoral community, lakini kulingana na vile tunaendelea na maneno ya SACCO, na SACCO imeweza kutuelimisha juu ya kufanya agropastoralist. Sisi ni wakulima ya ng'ombe, mbuzi, na pia tuko na shamba ambaye iliweza kutuletea faida mingi sana. Tukifanya savings zetu lazima tunauza ile mazao alafu tunaweka kwa account. Na pia tuliweza kujua maneno ya drought resilience crops kwa DRIC project, na waliweza kutufundisha pia maneno ya peace and peace in between our groups. Tukikosana tunajua vile tulifunzwa na vile tutaendelea ndio tuweze kuishi maisha mzuri ya ukulima. Tumeweza kusoma kwa wakulima wenzetu value chain ya cassava, value chain ya asali na pia value chain ya maziwa ya ngamia. Tuliweza kukutana na wakulima wenzetu na tuliweza kuchange ideas na tukasoma from each other, na vile inaonekana kile tulisoma hapa tutaenda kupeleka nyumbani.
Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo.
Waso TV ya kujuza na kuburudisha.